Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, karibu tena leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Jicho katika Kitabu. Na leo tuko katika sura ya 4 ya kitabu hiki kinachoitwa Kuishi kwa Imani ambacho tunakitumia sasa. Mungu akubariki unapozidi kufuatilia, na kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia masomo haya au kutazama video hii, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video yako ili masomo haya yanapowekwa uweze kujulishwa kabisa. Mungu akubariki sana. Tuombe kidogo. Baba mwema, asante kwa kutulinda tunapokuja kwa ajili ya kusikia sauti yako kupitia neno lililoandikwa. Tujalie kuelewa na kufanya mabadiliko katika maisha yetu, kwa jina la Yesu, amina. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, katika sura ya 4 ya kitabu hiki cha Kuishi kwa Imani, somo linasema neno liumbalo. Neno liumbalo. Nguvu ya neno la Mungu hueleweka vyema unapotafakari kazi ya uumbaji. Kama neno linavyosema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika gara. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Zaburi ya 33 fungu la 6 mpaka la 9. Kutoka kwenye aya hii inaonekana wazi kuwa vitu vyote vinavyounda dunia na vyote vilivyomo vilitokana na neno la Mungu. Hatuwezi kuelewa nguvu ya uungu, ila tunaweza kuona kutoka kwa kilichotamkwa kwa uwazi kuwa neno la Bwana si hewa tupu, bali ni kitu halisi. Ni kana kwamba ulimwengu ulikuwepo katika neno kabla ya kuchukua umbo ulilonalo sasa. Neno la Mungu linapotamkwa ndipo nchi na mbingu vilitokea. Neno la Mungu linapotamka kitu kilifanyika. Chochote kinachoelezwa na neno kipo ndani ya neno hilo. Hivyo haiwezekani kabisa Mungu kusema uongo, kwa kuwa neno lake hutenda jambo alilolitamka. Tunasoma katika Warumi sura ya 4 mstari wa 17 kuwa Mungu ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hili ni jambo ambalo Mungu peke yake ndiye anayeweza kulitenda. Alitamka na ikawa. Si kwamba alitamka na baada ya hapo ikawa, kama usomaji wa juu juu wa mafungu haya unavyoweza kutuongoza kufikiri. Alitamka na ikawa. Mara tu alipotamka kila kitu kilikuwepo. Chochote litamkacho neno la Mungu kipo, kwa sababu neno lake Mungu huumba kitu hicho. Hii ndiyo maana katika unabii mara nyingi mambo hutamkwa kana kwamba yamekwisha kutukia. Mungu hutamka mambo ambayo hayajatokea bado, kana kwamba yalikuwa yamekwisha kutendeka. Hii siyo kwa sababu mambo hayo yapo kwenye nia yake Mungu, bali ni kwa sababu yapo katika neno lake. Vitu vipo kama ambavyo vinaweza kuwepo, ingawa havionekani kwa macho ya kibinadamu. Ni kwa sababu hii kwamba neno la Bwana ni nguvu na faraja kwa wale waliaminio, kwa maana neno lililoandikwa ndani ya Biblia ni neno la Mungu, sawa na lile lililoumba mbingu na nchi. Maandiko matakatifu yote yametolewa kwa ufunuo wa Mungu. Ni pumzi ya Mungu. Sasa kumbuka kuwa kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Pumzi ya Mungu ambayo ina nguvu ya uumbaji ndani yake ndiyo hutupatia maagizo na ahadi za Biblia. Neno hilo lenye kuumba ni nguvu ya Injili, kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, na uweza wa Mungu umefunuliwa katika vitu vilivyoumbwa. Angalia Warumi sura ya 1 mstari wa 16 na mstari wa 20.
Uweza wa ukombozi ni uweza wa uumbaji. Kwa kuwa ukombozi ni uumbaji, hivyo mtunga Zaburi aliomba, Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Mtume Paulo anasema kuwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Je, uumbaji huu mpya ambao umeletwa na Injili ni nini? Ni haki. Kwani Mtume Paulo pia anatuambia kuwa mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Haki maana yake ni matendo mema. Na kwa hiyo Mtume anasema kwamba sisi tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Neno la Bwana ni haki. Hutamka haki kama ambavyo alitamka mahali palipokuwa tupu na kuumba dunia. Huiambia nafsi isiyokuwa haki, na kama neno hilo likipokelewa, haki ya neno hilo imo ndani ya mtu huyo. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, na kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 hadi 25. Kutangaza ni kutamka. Hivyo Mungu anapotangaza haki yake katika Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi, haki hutamkwa ndani yako na juu yako ili kuchukua mahali pa dhambi zako ambazo zinaondolewa. Na haki hiyo ambayo hutangazwa kwako sio ambayo haiko hai, bali ni haki halisi iliyo hai, kwa maana neno la Bwana li hai, na haki ya Mungu ni halisi na hai. Kwa ufupi, hii ndiyo maana ya kisa cha uumbaji kwako pale unapokiamini. Shetani anatamani kukufanya ufikiri kuwa hii ni shairi tu, kana kwamba shairi haliwezi kuwa la ukweli, au ni maandishi ya kubuni tu ili kukufurahisha. Hii ndiyo mbinu ambayo anaitumia siku hizi ili kuihafifisha Injili. Ikiwa utautazama uumbaji mara moja na kwa juujuu, nguvu ya Injili itadhoofishwa ndani yako. Shetani yuko radhi uite ukombozi kuwa ni kazi kuu kuliko ile ya uumbaji, kwani kwa kufanya hivyo unakuwa huinui hata kidogo kazi ya ukombozi, bali unaishusha hadhi. Ukombozi na uumbaji ni kazi zilizo sawa, na ukombozi huinuliwa pale tu uumbaji unapothaminiwa kwa kiwango kikubwa. Inaweza kuingia akilini kwako kwamba kwa kuwa ipo hivi, yeye anayeadhimisha uumbaji inampasa kuadhimisha ukombozi pia. Hii ni kweli, lakini tutazungumzia hilo wakati mwingine. Mungu akubariki unapotafakari maneno haya ya kweli katika neno la Mungu ambalo lina uwezo wa kuumba. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo neno lilitamka vitu vikatokea katika ulimwengu, neno hili hili lina uwezo wa kukutamkia leo mambo makubwa yakatokea kwenye maisha yako. Cha muhimu, amini neno la Mungu, maana lina uwezo wa kuumba, maana nguvu yake ni ile ile Nguvu iliyokuwepo wakati linatamka na vitu vinatokea, miti inatokea, ng'ombe wanatokea, hata wewe ukaumbwa, ndilo neno hilo hilo ambalo pia linaweza likaumba tabia mpya ndani yako, linaweza likaumba uwezo mpya ndani yako, linaweza likaponya magonjwa ndani yako. Neno hilo lina uwezo kamilifu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.